Ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Malaika TV katika segment ya Fashion Tips. Imekuwa muda kidogo tangu tukutane kwa sababu sijaposti video for a while, lakini tumshukuru Mungu kwa sababu tunakutana tena kupitia Fashion Tips ya Malaika TV. And today nitakwenda kukupa tips kuhusu how to lose weight within a 5 days. Yes, usishangae kwamba impossible. No, it's possible, kwa sababu najua swala la kuwa na uzito mkubwa limekuwa ni tatizo ambalo hata mimi mwenyewe nimeli experience. So I know how it's hard, I know how watu wanafikiria kwamba ni vigumu sana ku lose weight, but believe me, nimepungua kwa siku 5 and I want to share this experience na wewe ili na wewe uweze kufanikiwa katika swala hili la ku lose weight. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho nikupe tips hizo. Kabla hatujakwenda katika tips hizo, labda nikupe kitu cha muhimu sana ambacho nataka kuzingatia katika hivi vitu ambavyo nitakwenda kukupa. Kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakitumia ni maji. Maji yana sehemu kubwa sana katika kupunguza uzito. Just replace zile soda zote ambazo unakunywa per day, yani asubuhi, mchana, jioni, replace it with water. Nimeyatumia maji na nimeona nguvu ya maji katika kupunguza fats katika mwili. And today fashion tips itakuwa ya tofauti kidogo kwa sababu leo nitakuletea darasa la jinsi ya kutengeneza dawa ambayo itakusaidia kupunguza uzito zaidi ya kilo 5 within 5 days. Ninaposema 5 days, I'm so sure kwa sababu I use it and na nimeona mabadiliko sana sana katika mwili wangu. So fuatana na mimi katika hatua moja mpaka nyingine ili ujue jinsi ninavyoitengeneza hiyo dawa na matumizi ya dawa hiyo. Hatua ya kwanza, nimeandaa vitu vyangu muhimu ambavyo nitavitengenezea mchanganyiko wa hiyo dawa. Vitu hivyo ni pamoja na tango moja, malimao 4 na tangawizi kubwa moja. Na katika kutengeneza dawa hii nitaanza kwa kukata vipande vidogo vidogo tango langu. Nitatumia blender hii kwa sababu nahitaji vipande vidogo vidogo, lakini unaweza pia, kama unaweza kukata vipande vidogo vidogo kutumia kisu, unaweza ukakata kwa kisu, lakini mimi nitatumia hii blender ili nipate vipande vyembamba vyembamba vya tango. Baada ya kumaliza kukata, hatua ya pili ni kukatakata malimao yangu katika vipande vidogo vidogo kama ilivyokuwa kwa tango ambalo nimelikata mwanzoni. Kwa sasa nitatumia kisu kwa sababu limao ni gumu kidogo, kwa hiyo nataka kupata vipande fulani hivi, kwa hiyo nitatumia kisu kukatakata vipande hivyo. Kama utaona kazi unaweza kutumia pia blender. Ni lazima ukate vipande vidogo vidogo kwa sababu mwishoni nitaweka maji na limao linatakiwa liwe dissolved kwenye maji ambayo nitakuwa nimeyaweka katika jagi hilo. So ni lazima viwe vyembamba vyembamba. Baada ya kumaliza kukatakata limao langu, nitaliweka pia kwenye jagi hilo ambalo nimeweka matango kama unavyoona. Baada ya hapo nitaenda katika hatua ya tatu, nitakata tangawizi yangu katika vipande vidogo vidogo pia. Hasa kuna wengine wanauliza kuhusu kusaga.